Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu yangu mtazamaji mpendwa, na leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia tafsiri za ndoto za nyoka mwekundu, tafsiri za ndoto za nyoka mwekundu. Lakini ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri. Ndugu zangu watazamaji, ndoto ya kwanza, ukimuota nyoka mwekundu, ukimuota nyoka mwekundu ni dalili ya uadui. Hiyo ni dalili ya uadui kutoka kwa watu wako wa karibu. Yaani kuna watu wako wa karibu kabisa, lakini ni maadui zako. Anaweza kuwa kaka, anaweza kuwa dada, au anaweza kuwa hata jirani yako. Hiyo ni dalili ya uadui. Ama ukimuota nyoka mwekundu mkubwa, ukimuota nyoka mwekundu mkubwa, hiyo ni dalili ya kupona kama unaumwa, yani kama una maradhi ukamuota nyoka mwekundu mkubwa sana, hiyo ni ishara au ni alama au ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea maradhi uliyokuwa nayo. Naam, ndoto ya tatu, ukimuota nyoka mwekundu mdogo. Naam, yani nyoka mwekundu lakini mdogo, ni dalili ya hatari mbele yako. Hiyo ni dalili ya hatari mbele yako. Kwa hivyo zidisha dua, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi. Zidisha kufanya dua, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi. Kwa mfano, unaweza asubuhi ukawa unasoma zile muawidhataini, a'udhu birabbil falaki min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasada, na ile nyingine a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri alwaswasi alkhannasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nasi. Naam, ndoto ya nne, ukiota umeng'atwa na nyoka mwekundu, ndugu yangu mtazamaji, hiyo ni tahadhari. Hiyo ni kwamba unapewa hadhari, uishi kwa hadhari ya kwamba utafanyiwa khiana na watu wako wa karibu. Yaani kuna watu wako wa karibu kabisa, wewe utawaamini, lakini wao watakuwa si waaminifu kwako, watakufanyia khiana. Utawapa siri, utawaeleza baadhi ya mambo yako nyeti, lakini wao watafanya khiana. Utawaamini kabisa, lakini wao hawatakuwa waaminifu. Ndoto ya tano, ndoto ya sita, naam, ukiota unamiliki au unafuga nyoka wekundu, unamiliki au unafuga nyoka wekundu, hiyo ni dalili ya kwamba utakuwa sultani, utakuwa sultani au utapata cheo. Yani kama ni mfanyakazi ukaota unamiliki au unafuga nyoka wekundu, hiyo ni dalili ya kwamba kule kazini utapata cheo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndoto ya saba, ukiota umemuua nyoka mwekundu kitandani, hiyo ni dalili ya kufiwa na mke. Yani hiyo ni dalili ya kwamba mke wako kama umeoa, maana yake mke wako atakufa. Kwa hiyo hiyo ni kama ujumbe unaletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili muweze kujiandaa. Ikiwezekana umkumbushe sana mkeo afanye mema, kwa sababu hiyo ni dalili ya kwamba atakufa. Hiyo ni dalili ya kwamba karibuni mke wako atakufa. Hiyo ni ndoto ya saba. Ama ndoto ya nane, ndugu zangu watazamaji, ambao tutaifanya kuwa ni ndoto ya mwisho, ukiota umemshika nyoka mwekundu, ukiota umemshika nyoka mwekundu, hiyo ni dalili ya huzuni. Hiyo ni katika dalili za huzuni, yani utafikwa na jambo litakuhuzunisha sana. Litakuhuzunisha sana. Kwa hivyo hizo ni tafsiri za ndoto za nyoka mwekundu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anajua zaidi. Ndugu yangu mtazamaji, kama una ndoto yako binafsi unahitaji tafsiri, basi pia tuna tafsiri, lakini kwa sadaka. Utatuma sadaka kiasi atakachokujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakutafsiria ndoto yako. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.